Tuelekee mjini Mombasa, Kenya, ambapo jengo la ghorofa 11 lililoanza kuzama wiki jana limebomolewa. Jengo hilo liliangushwa saa 6:55 kamili mchana wa hii leo. Jengo hilo lilianza kuzama mnamo Aprili 2 mwaka huu na kuhatarisha majengo ya makazi ya watu pamoja na biashara zilizo karibu na eneo hilo. Serikali ya jimbo la Mombasa inasema mtu mmoja aliweza kufariki wakati jengo lilipoanza kuzama siku tatu zilizopita. Ili kuepusha maafa zaidi, mamlaka iliamuru wakazi walioko angalau kilomita 1.2 kutoka eneo hilo kutekeleza waondoke ili kuweza kutekeleza ubomoaji huo. Maafisa wa jeshi la Kenya pia waliweza kushiriki katika shughuli hiyo.
We took a bit of time got to this position.
Tulichukua muda mrefu mpaka kufikia hapa.
Kuanzia ile siku
Kuanzia ile siku hilo jumba lilikuwa linaonekana kwamba litaanguka. Mainjinia kutoka kila mahali, kutoka jimbo, serikali kuu na sekta binafsi, kutia ndani jeshi lenyewe, na kulikuwa hakuna njia nyingine kwetu isipokuwa kuangusha jengo hilo kwa njia hii tu tuliyoitumia leo.
county to private sector, including the army as well. And there was no other way for us to bring this down except through this system that we're using today.
Na sasa si mara ya kwanza kwa jengo kama hili kuwa hatari au kusababisha maafa. Tarehe 16 Novemba mwaka jana, jengo la ghorofa 4 huko Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania liliporomoka na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 29 pamoja na majeruhi wengine, huku juhudi za uokoaji zikichukua siku kadhaa kutekelezwa. Sasa hili linaibua maswali kadhaa: ni kwa nini majengo mengi huku Afrika Mashariki huwa hatari na ni kitu gani haswa kinapaswa kufanywa ili kuhakikisha usalama wa majengo? Ili kupata majibu, nimezungumza na mhandisi Ben Innocent kutoka Tanzania na ameanza kuelezea kuhusu jengo hili la Mombasa. Je, hakukuwa na njia nyingine ya kulibomoa? Lazima tu lingebomolewa kwa kutumia mabomu? Tumsikilize.
Kitaalamu, bomu ni sehemu pia mojawapo ya kufanya demolition, na kama una wataalamu ambao wamebobea katika namna ya utekelezaji wa kuangusha kwa kutumia mabomu, ni njia ambayo ina tija zaidi kwa sababu wanajua namna ya kukadiria mtikisiko ili usiende kusababisha tatizo kwenye majengo mengine. Lakini kuna njia nyingine ya kubomoa manually kwa kutumia vyombo kidogo kidogo kuanzia juu, lakini kutokana na nature ya jengo lenyewe lilivyokuwa limeonyesha kwamba limeshaleta mtikisiko mkubwa, ingeweza kuwa ni hatari zaidi kubomoa kwa njia hizo zingine tofauti na njia iliyotumika.
Na Ben, kitu gani unadhani hakikwenda sawa ndiposa kikaweza kusababisha jengo hili kuporomoka?
Mimi ni mfuatiliaji mzuri wa masuala ya ujenzi. Nina watu kadhaa pale Mombasa, partners wangu kwenye mambo ya ujenzi. Taarifa nilizopata za mwanzo, inasemekana upande mmoja wa lile jengo nguzo zilikuwa zimesha lainika kabisa, kwa maana ya kwamba zilianza kutitia. Kwa hiyo inaonekana labda kuna tatizo kwenye masuala ya uandaaji wa hesabu zile za mhimili wa jengo, au yawezekana wakati wa ujenzi kuna vitu fulani fulani havikufuatwa ambavyo vilisababisha labda uzito uzidi jengo husika, au labda materials zilizotumika hazikuwa za viwango vinavyohusika. Basi labda watakapofanya uchunguzi tutajua halisi nini hasa kilikuwa sababu.
Hapo hapo katika ujenzi, kitaalam ni hatua zipi zinapaswa kufuatwa wakati wa ujenzi ili kuhakikisha kwamba majengo yanakuwa salama yanapojengwa?
Kwa kawaida unaandaa mradi, ule mradi wako unakuwa na upembuzi yakinifu wa taarifa mbalimbali za kimazingira, kunakuwa na uchunguzi wa hali ya ardhi ya pale unapotaka kwenda kujenga. Mtaalamu wa mhimili anatengeneza sample ya mihimili ambayo itabeba uzito kulingana na jengo, kulingana na hesabu ambazo zimeshapigwa. Wanafanya sample ya udongo, ile ardhi itakayokwenda kubeba lile jengo, ili kujua mhimili utakaotumika utaenda chini kiasi gani na utakuwa imara au mpana kiasi gani. Na baada ya hapo sasa mamlaka husika zitatoa vibali, lakini hizi mamlaka lazima zihakikishe zinarudi katika wakati wa ujenzi hatua kwa hatua kuhakikisha kila kitu kimefanywa kama design ilivyotengenezwa.
Sasa jengo linapokuwa na dosari kama sasa tunavyoshuhudia mambo yanavyokwenda, nani hasa wa kulaumiwa?
Nafikiri hili limekuwa ni tatizo la nchi nyingi, sio Kenya tu.
Tumeona hata huko magharibi, mashariki ya kati, mashariki ya mbali imetokea. Lakini mara nyingi kwa hapa kwetu, kwa uzoefu wangu, mara nyingi ni negligence ya kutokufuata sheria. Serikali na mamlaka za ujenzi tayari zilishatengeneza taratibu ambazo kama zikifuatwa inavyopasa, uwezekano wa jengo kudondoka ni mdogo sana. Lakini utakuta sasa wakati mwingine wale wamiliki, wale wanaotekeleza, zile mamlaka ambazo zinapaswa kufuatilia hatua kwa hatua, labda kunakuwa na uzembe wa hapa na pale wa kutokufuatilia hatua kwa hatua wakati wa ujenzi, kupima viwango vya ubora vya materials zinazotumika, kuhakikisha muda maalum wa kukauka jengo inafanyika haraka labda kuliko kipimo. Basi mwisho wa siku inaweza kupelekea mambo kama haya.